Natumai hujambo na sio mara ya kwanza kufika hapa Rwanda, yani katika kongamano kama hili na wengine. Tunahitaji kwanza ujitambulishe na utujulishe ni nafasi gani ambayo unayo katika uongozi wa Radio Maria.
Asante sana mtangazaji wetu. Ni kweli sio mara ya kwanza kufika hapa Rwanda, nimefika mara kadhaa. Kwa majina naitwa Humphrey Julius Kira, ni rais wa Radio Maria Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya shirikisho la Radio Maria ulimwenguni.
Kama mjumbe, unazionaje Radio Maria katika bara hili la Afrika kwa ujumla?
Radio Maria katika bara la Afrika kuna mabadiliko makubwa. Kuna mabadiliko makubwa, radio nyingi zimeanza kujitambua vyema, radio zimekuwa zikifanya vizuri, na hasa katika lile eneo la kutimiza lile jukumu msingi la Radio Maria ambapo ni kuitangaza habari njema. Tunaona radio zimekuwa na programu nzuri, radio zimekuwa na wafuasi wengi, na matokeo yake tunaona hata kwa upande wa uchumi radio nyingi zimekuwa zikikusanya mapato mazuri na karibia nyingi zinaweza kujiendesha sasa hivi. Kwa hiyo tumeona radio imekuwa sana, imekuwa kiasi kubwa sana.
Aha. Unaona ni vitu gani ambavyo bado havijaendelea kama mnavyovitaka?
Vitu ambavyo bado ni changamoto kwa kweli, bado usikivu wetu sio mkubwa sana, bado tunahitaji kufanya upanuzi mkubwa kwa sababu idadi ya vituo tulivyonavyo na maeneo tulionayo bado ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tunategemea tukipata fedha zaidi au tukipata wafadhili zaidi, basi tuongeze ukubwa wa vituo, lakini pia moyo wa watu wa kuchangia uinjilishaji bado ni mdogo. Kwa hiyo tunahitaji bado kufanya hamasa ya kutosha, tunahitaji kuwashirikisha watu wengi zaidi katika hii kazi ya uinjilishaji.
Aha, asante sana. Hili sio kongamano la kwanza ambalo mnalifanya. Unaona hasa hili kongamano yani lina tija gani kwa Radio Maria zote kwa ujumla?
Hili kongamano tunavyoliangalia, kwanza kongamano letu ukiangalia washiriki wenyewe wanaonekana kabisa kwamba wana ari kubwa ya kuhakikisha kwamba utume unasonga mbele. Lakini pia ukiangalia ule moto wetu wa Marathon mwaka huu ambao unahusiana na kuwa na furaha katika kumtafuta Mungu, unaiona kabisa ile furaha inatoka hapa na inakwenda kusukuma huu utume mbele. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa moto huu ambao tunakwenda nao, lakini pia na ile ari ya watu ambao tunayo katika ile kongamano, tunatarajia kabisa kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa katika uendeshaji wa redio zetu.
Moja kati ya mada ambazo zinazungumziwa hasa katika hili kongamano ni mada ambayo inahusiana na Marathon. Marathon, Radio Maria zote zinafanya Marathon. Kwa ujumla unaona Radio Maria in Africa inafanyikaje? Ni mwaka uliopita Marathon ilikuwaje?
Kwa upande wa Marathon sasa hivi ukiangalia mwaka juzi, kila mwaka imekuwa ikiongezeka, ushiriki umekuwa ukiongezeka. Tukiangalia mwaka juzi ukilinganisha na mwaka jana, tunaona kwamba tumekuwa kwa asilimia 23, na tunatarajia kabisa kwamba mwaka ujao tutakuwa tena hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Marathon sio tukio tu la kukusanya fedha, lakini pia ni tukio la kuitangaza radio, ni tukio la kiroho, na tunaona kwamba idadi ya washiriki imezidi kuwa nyingi mwaka hadi mwaka.
Aha. Kuna ujumbe wowote ambao unabakia tu ambao unaweza kuutoa kwa wasikilizaji wa Radio Maria zote kwa ujumla na hasa katika hao ambao wamehudhuria katika hili kongamano?
Ujumbe pekee nautoa hapa ni kwamba tutambue kwamba kazi ya uinjilishaji ni jukumu letu wote kama Wakristo wabatizwa. Tusichoke kutegemeza vyombo vyetu vya habari, hasa vile ambavyo vinasaidia kuimarisha na kueneza imani ya Kanisa Katoliki.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Nafurahi kuwa Rwanda.
Asante.